Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limekanusha taarifa zilizosambaa mitandaoni zikilihusisha na matukio ya kihalifu, huku likielezea kusikitishwa na taarifa hizo ambazo limedai si za kweli na hazihusiani kwa namna yoyote na majukumu ya shirika ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa huduma ya umeme nchini. Taarifa ya TANESCO iliyotolewa Disemba 1 mwaka huu 2025 imeeleza kwamba kukatika kwa umeme kunaweza kusababishwa na sababu mbalimbali za kiufundi ikiwemo hitilafu za dharura kwenye miundombinu au matengenezo yaliyopangwa ili kuboresha upatikanaji wa huduma. Mambo haya yote ni ya kitaalam, yanaratibiwa kwa mujibu wa taratibu na hayana uhusiano wowote na vitendo vya kihalifu. Taarifa ya TANESCO masaa kadhaa baada ya katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Dr. Charles Hugo Kitima kusikika akitoa kauli kwamba watekaji walishirikiana na TANESCO kuzima umeme ili kumdhuru. Aidha, TANESCO imetoa wito kwa wananchi kuepuka kutoa na kusambaza taarifa zisizothibitishwa zinazoweza kupotosha umma na kuathiri taswira ya shirika hilo, huku likisisitiza kuwa litaendelea kutekeleza majukumu yake kitaalam kwa weledi na uadilifu na kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kwa uhakika kwa wateja wake kote nchini.